Nitazungumzia pia kwenye mradi ambao unaendelea, nitazungumzia mradi wa awamu ya 10 ambao ni mradi unaoendelea ambao unajengwa katika kata 287 na vijiji vitakavyofaidika ni 359 na wakazi takriban milioni 2.9 watapata huduma na ruzuku itakayotolewa hapa ni bilioni 29. Huu ni mradi wa awamu ya 10 ambao sasa hivi unaendelea kutekelezwa. Una minara 287 na tayari minara 7 imeshawaka. Na kanda ya Ziwa tunayo minara 67 inajengwa na mnara mmoja tayari umeshawashwa kwa kanda ya Ziwa. Huu ni mradi ambao unaendelea. Na kwenye hii Geita ina minara 7 inaendelea kujengwa, Kagera ina minara 14 inaendelea kujengwa, Mara ina minara 11 inaendelea kujengwa, Mwanza ina minara 21 inaendelea kujengwa, Shinyanga 6, Simiyu 8 na jumla ni 67. Hii ni minara ambayo iko kwenye hatua mbalimbali za ujenzi na wananchi hao ambao tumewataja ikikamilika wataweza kupata huduma hizi. Tumeweza ku-upgrade au kupandisha teknolojia ya minara 431 kutoka 2G kwenda 3G na 4G, na ruzuku iliyotumika ni takriban bilioni 9 kwa ajili ya kufanya upgrade ya minara. Ni minara iliyojengwa lakini ikiwa na teknolojia ya chini. Kwa hiyo tunapandisha teknolojia ili watu waweze kupata internet yenye kasi katika maeneo, katika sehemu zote nchini. Mradi mwingine ambao ulizungumzwa ni swala la tunasema ni internet connectivity au tunaita school connectivity, ni kuunganisha shule za umma na interneti. Na katika hilo shule takriban 1121 zilinufaika kwa kupata hivi vifaa vya TEHAMA na vingine ukienda na kweli vinafanya kazi na vimewasaidia. Kwanza walimu wanapata kufundisha kirahisi. Ukishakuwa na projector kama hivi, maana yake ni rahisi kufundisha, si ndio? Kwa hiyo lengo lilikuwa ni hivyo, kumwezesha mwalimu afundishe vizuri, lakini pia mwanafunzi naye aweze kujifunza kwa urahisi zaidi. Na katika kuanzia mwaka 2025 26 tumebadilisha huo utaratibu. Kama nilivyosema, tulikuwa tunagawa kompyuta, sasa hivi tunajenga maabara za TEHAMA. Chumba mahususi kimetengwa, kompyuta zimepangwa, zimeunganishwa na zinatoa huduma. Kwa hiyo tunachofanya sasa hivi tunajenga maabara za TEHAMA ambazo takriban kwa minimum ni kompyuta 30 kwa kila darasa la TEHAMA ambalo litaunganishwa na internet, litaunganishwa na vifaa hivi kama projector na vitu vinginevyo. Lakini wanafunzi watatumia ile kama maabara, kama ilivyokuwa maabara zingine, maana kutakuwa na maabara ya TEHAMA. Na katika hilo tayari kwenye mwaka 2025 26 na 26 27 tayari shule 499 zitafikishiwa au zitajengewa maabara za TEHAMA. Ni shule nyingi kwa sababu kama nilivyosema darasa moja linachukua kompyuta 30. Kwa hiyo ukizidisha mara 499 unaweza ukaona idadi yake, ikizidisha gharama. Lakini zote hizi ni kwenye shule za umma. Mradi mwingine tunaotekeleza tunasema ni kusaidia vifaa kwa shule zenye wanafunzi wenye mahitaji maalum. Tunawawezesha kwa vifaa vya kitehama vya wanafunzi ambavyo vitawezesha wao kujifunza kwa urahisi, ambavyo vinajumuisha kuna kitu kinaitwa screen reader, kuna kitu kinaitwa magnification software, kuna orbit reader, browser machine, hearing aids, kuna hizi braille scanner, braille note taker na vifaa vingine ambavyo ni muhimu kwa watoto hawa ambao au wanafunzi hawa wenye mahitaji maalum. Kwa hiyo huu nao ni mradi maalum unalenga shule zile zenye watoto wenye mahitaji maalum. Na kwa mwaka 2025 26 na 26 27 shule 20, of course hizi ni kwa kanda ya Ziwa, zitaweza kufikishiwa hizi huduma.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.